Ah, bwana jamaa kashatoboa bwana, kabidhiwa ndinga. Kitaani watu wanakuja kuvimba kitaani bwana. Watu pige stori na mwenetu hapa nini? Oi Mnyamwezi. Oi oi. Ah, fungua taka mlango basi tukuoji nini star.
Ah, pamoja nani bwana?
Oi vipi babu?
Wase kama kawa vipi misho?
Da fresh kama kawaida.
Yes, niko poa mwana.
Da mwanangu tunaona umekabidhiwa ndinga sasa hivi nini na management yako.
Ah, sasa hivi ndinga mzee.
Eh.
Tunatembelea makalio hapa.
Ah.
Eh.
Mziki unalipa au sio?
Ligi nalipa mwanangu.
Ah, hebu piga honi kidogo wale wajue kwamba wewe gari sijazima.
Hapa yani mambo haya.
Ah, kweli. Ushatoboa mwanangu. Eh bana, tumeona umepewa status nini, umeweka status kwamba kuna gari umekabidhiwa na management yako, si ndio?
Toboa mwanangu. Yes. Yes.
Ah, si nini siri ya mafanikio ama imekoje kweje hivi mpaka umekabidhiwa gari mzee?
Na nadhani ni kufanya tu vitu vizuri zaidi na kuaminika katika management yangu, kwa maana nisipate tabu ya kupanda daladala na vitu vidogo vidogo kama hivi hapa kukodisha Uber ni gharama.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo niachie ndinga hapa kutokana na makubaliano ambayo tumekubaliana mimi na wao.
Yeah. Ah, kwa hiyo ndinga ni ya kwako mzee baba ama ndinga umekabidhiwa tu?
Na mtakao mtajua tu, mtajua.
Ah, kwa hiyo umekuja kitaani kuja kuwacheki washikaji, si ndio?
Hamna, sijaja kuwacheki. Mimi nimekuja kuwacheki hapa tupige pige story nini kama.
Ah, okay mzee baba.
Yes.
Technique ina mpango gani kwa sasa hivi? Umeachia ngoma yako, My Name na mwamba yule pale mwanao. Yeye yuko wapi?
Ah, yupo, niko naye vizuri sana tu, tunaenda vizuri, tunaenda vitu vizuri.
Yeah.
Technique ni brand kubwa ambayo inakuja sasa hivi. Mashabiki tu wajiandae kusikiliza vitu vizuri kutoka kwa Technique Music.
Ah.
Yeah.
Ah. Sasa kuna ngoma mpya ambayo mmefanya sasa hivi?
Ah, ngoma zipo, lakini ni kuachia tu, tunakaa na management kuangalia kwamba ngoma ipi itangulie, ngoma ipi ibaki.
Yeah.
Kwa hiyo ni kama hivyo. Tumerekodi ngoma zipo nyingi kibao tu, mashabiki wasubiri vitu vizuri zaidi.
Au sio? Kwa hiyo ni ndinga ambayo mtatumia wote wawili ama umepewa wewe kama wewe?
Ah, mzee, da. Ndinga sinaona kama angekuwa tungekuwa tunatumia wote ungemuona yupo hapa nini. Lakini hapa huko nyuma hamna. Mimi ndio niko tu kama mimi kama mimi.
Ah, uko wewe kama wewe mzee Ndichi.
Mimi kama mimi.
Ah, kuna mtu yani.
Hamna mtu hapo.
Ah, e bana nyumbani wamesikia au wamejua kwamba wewe umepewa gari?
Yeah. Sidhani kama wamejua, kama labda wakija kuona interview na nini na nini, labda sidhani kama watakuwa wameshajua.
Ah, umewaambia wazazi nini kwamba umepewa gari sasa hivi nini ya kuzungukia na management yako?
Bado sijawaambia mzee, vitu vizuri havitakagi haraka. Unaweza kusema leo, kesho mambo yakaharibika mzee.
Ah.
Yeah.
Da, e bana, mimi nikutakia maisha mema mzee baba.
Yeah. Hamna noma mzee.
E bwana, kwanza YouTube watu wanakupataje, jina nani? Maana watu watakuwa tunaona wanakuona wakujue ni nani, unatokea wapi, nini unakifanya. Hebu kwanza jielezee kwa kifupi.
Mimi ni musician artist.
Yeah.
Nafanya rap.
Ah.
Mi upande wa YouTube watu wananipata kwa Jay-N yeye.
Yeah.
Kuna ngoma zangu pale mbili nimeachia pale juzi kati tu, sasa hivi tunakimbiza mchaka mchaka tu.
Yeah.
Na upande wa Facebook wananipata kwa Jay-N Chima.
Ah.
Instagram wananipata kwa Jay-N Chima pia. Watu waweze kunifollow kwa siku yetu vizuri zaidi.
Yeah. Ah, okay, poa mzee baba.
Yeah.
Na noma.